Isan dhiiroo waan si gaafadhu. Afaan Booranaa dhageettii miti. Onnee keessan laalame. Gar tokko. Eh? Sulleen ilmi daaksan lakkisa. Akkasii miti. Sulleen ilmi daaksan. Isan duri yaala. Yoo achi laaltan warri sun warkeessan. Nulleen yoo achi laalan isin lulleen warkeen. Maa wal dhaba nam? Eh? Kwanza kabisa tukubaliane, mkutano wa leo ni kati ya kaunti ya Wajir na Isiolo. Nafikiri ni mzuri tuseme vile mambo imepangwa. Mkutano ya leo ni kati ya viongozi ama wananchi wa Wajir na Isiolo. Lakini kila wakati tukikutana mambo itakuweko, na pia ningependa nimshukuru ama niwashukuru RC Dalama na mwenzake kutoka Eastern kwa kutuita siku ya leo, kwa sababu hiyo ndio njia ile serikali inatakana ifanye kwa kila wakati ambao kuna jambo fulani katika wananchi. Leo hii tumekutana hapa na mnajua viongozi wengi waliongea hapa. Kuna panapo kutakuwa na binadamu, kutakuwa na shida kila wakati. Ile ilikuweko Mungu alipanga ilifanyika, lakini swali ile tujiulize ni gani muhimu, wale waliafa ama wale wamebaki, ama ni gani wengi, wale walibaki ama wale walikufa? Si wale walibaki ndio wengi? Na wauliza watu ya Isiolo na Wajir, wale walienda kwa amri ya Mwenyezi Mungu ama walibaki? Wale walibaki ni gani ndio wengi? Wale walibaki. Na ujue kila kitu inafanyika kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekutana hapa leo kukomesha ile shida inaendelea kati ya jamii zetu. Najua maisha ya mfugaji, na nina hakika RC ya Eastern anajua, hata yeye kule amezaliwa West Pokot, unajua kile inaendelea. Huyu jirani pia Wanaldama, hata yeye pia anajua ile shida iko, na nyinyi pia ndio viongozi. Tunawashukuru kwa kutuita siku ya leo hapa. Hii mkutano ingefanyika zamani, lakini leo ndio siku ile Mungu ametujalia tukutane hapa. Kwanza kabisa tungependa tukubaliane, iko kati yetu na kila kiongozi ambaye alisimama hapa aliambia tuonyeshe kwa roho mzuri tunataka amani, na ni lazima tuseme, kwa sababu sisi viongozi ni marafiki. Mimi nina bahati, nimekulia wakati tulikuwa kwa shule hatukuwa na basi hapa, tulisoma pamoja na Senator Fatuma na Rehema na hata Korobo. Sisi wote tulikuwa wanafunzi hapa Garbatula. Na hapa mama ya Rehema tukitoka tukiletwa na lori wakati wa Banarsi, hatukuwa na basi kwa hii barabara, tulikuwa tunashukishwa hapa. Mama alikuwa anatuchunga, tunapatiwa ile tunaitwa sijui kwa Kiborana nimesahau ile koche hapa. Saa zingine una time hapa 2 days unaongojea lori, kama haikuji. Maisha ilikuwa ngumu sana hapa. Kwa hivyo tunashukuru sisi wote ni product, hata Golosh ni product ya hapa. Hata wakati ile 4 decades ago shida tu ilikuwa hivi hivi ya wafugaji, lakini maisha lazima iendelee. Kwa hivyo leo hapa tunataka tuseme tumekubaliana ile shida kidogo shaitani imeingia kati yetu hapa. Na kuna jambo moja lazima iseme ukweli. Mimi nilikuwa mjumbe ya Wajir West. Ile location nimepata kati ya Martin na Hadado ilikuwa Lolokuta. Sikumbuki kama kuna location nyingine imeongozwa. Ni ile ile tu na pandile pia. Kwa hivyo wale ambaye wanasema kuna ugomvi ambaye imeletwa kwa sababu ya boundary kati ya Wajir West ama Wajir na Isiolo, nafikiri wanasema uongo kabisa. Haikufanyika na sikumbuki, na mpaka sasa bado ni jirani mimi niko. Kwa hivyo kama kuna mambo imetokea kwa sababu ya mambo mengine. Na kwa wakati huu hata nyinyi mkaangalia, mkirudi kwa dini, tukirudi kwa dini na tuseme ukweli, hakuna ugomvi ya boundary kati ya Wajir na Isiolo. Kama kuna tatizo kidogo hapa, kuna tatizo na lazima itatuliwe. Na sijaona location ni mzuri hiyo isemwe ili Mheshimiwa Golosh ama Mheshimiwa, where is the Mheshimiwa Oda wasilaumiwe. The Said, kama kuna Hadado, Hadado ilikuweko, hata mimi nilipata ikiwa division. Na hiyo area tu ndio bado imefanywa vile Marti imefanywa, vile Garbatula ilifanywa. Hata wakati nilikuwa kwa Garba, wakati yetu ilikuwa inaitwa GT, Golden Town. Ilikuwa location, lakini sasa ni wilaya. Hadado pia imekuwa wilaya hivyo hivyo tu, lakini hakuna ile mahali ardhi ya Isiolo imeingia. Ni lazima msiwekwe kwa fitina, mtaendelea kuishi. Isan dhiiroo waan isin gaafadhu. Afaan Boranaa dhageettanii miti? Onnee keessan laalame. Gar tokko. Sulleen hin midhaaqsan lakkisa. Akkasii miti? Sulleen hin midhaaqsan. Isan duri yaala. Yoo achi laaltan warri sun war keessan. Nulleen yoo achi laalan isin warkeen. Maa wal dhaba nam? Kutoka leo, mimi sitaki vitu zingine niseme hapa. Tutasema vitu zingine tukikutana kwa ile kikao rasmi. Nataka nikubaliane na wale viongozi Jumatatu, Mheshimiwa Kolosh, Mheshimiwa Odha na Mheshimiwa Kolosh, pengine kidogo tu, please just come so that we agree on the road. Please just come. Mheshimiwa Kolosh has provided leadership, ameoffer ili tusipoteze wakati. Mheshimiwa Kolosh amesema Wednesday ako tayari kuita watu wa Isiolo na wa Wajir, hasa ile sehemu wilaya kwa Hadado. Mko tayari kukuja watu wa Isiolo? Semeni ndio, mbebe mkono. Mbebe mkono ili muonyeshe mnataka amani, ama nitaambia Mheshimiwa Odha aite hiyo mkutano. Si tunataka amani? Mheshimiwa, sasa, Mheshimiwa, your colleague has offered leadership. Wewe lete pia, ama wewe ufanye hiyo mkutano kwa Marti, kidogo tu tuelewane. Ufanye kwa Marti ama ifanywe kwa Hadado. Mimi pia Jumatatu nitaita viongozi wote kutoka kwa hii jamii mbili Nairobi, tukutane ili tupange hiyo ya Wednesday. Tukipata hivyo, hii mkutano ya RCs leo itakuwa na maana kabisa. Nataka pia dada yangu hapa, kwa vile sisi wote tumekuja ili kumalizia jua ni kali. Rema, please just come. Na wale MPs ambaye tumekuja yote, please just come. Rashid, Mheshimiwa Fatuma,
Umar Haji Mother. Hiyo chama.
and chairman ya peace, chairman Mr. Umar Haji na chairman, just please come. Just for a moment, just come join us.
Kuja, wacha mchezo.
No, just come join us.
Come. Hii maneno ya kusema Hassan. Hii maneno ya kusema Hassan. Kuja.
I want us to agree kwa sababu sisi ndio viongozi. Hassan, Mzee Hassan kuja, Rema Gadian na gavana yetu. Sasa tunataka tukubaliane, ngojeni kidogo. Mheshimiwa Salat na wengine tukubaliane. Ngoja turahisishe kazi ya serikali. Rema Gadian, turahisishe kazi ya serikali. Jumatatu, please just come, karibu. Jumatatu tutakutana. Wednesday tutakutana. Sisi wote viongozi tukubali tunataka amani. I want us to raise our hands up. Tukiwa viongozi. Please. Ngoja, Salat, ngoja kidogo. Salat, please. Mzee Salat, ngoja kidogo. Can we raise our hands? Tunataka amani. We want peace, isn't it? Let's say zote tunataka peace. Tuseme tunataka amani. Si tunataka amani? We meet on Monday, I will offer breakfast. Viongozi sisi wote tukutane, we agree na hiyo mkutano, Mheshimiwa Kolosh na Mheshimiwa Odhe mkubaliane, twende both Marti na Isiolo ile itakuja mbele.
Wazee wako na Mzee Umar ako na proposal. Anasema ile senator amesema ile 10 10 wazee wahudhurie ile mkutano ya breakfast yako ya Monday.
Yes, bas si, mimi nita provide transport ya wale wazee 10 ya Isiolo wanakuja na wale wazee 10 ya Wajir wanakuja.
Alafu
Kujeni Nairobi Monday na viongozi wengine, tuelewane, tukomeshe, alafu tupange ile mkutano. Asanteni sana viongozi. Just sit. Asanteni sana. Thank you so much.